Hilo ambaye ni kinara wa PLP Martha Karua amesema hii leo wanapania kuandikia mahakama ya kimataifa ya ICC kuhusiana na masuala ambayo amana kudhulumiwa na kutozingatiwa kwa haki za kina Boniface na wengine katika mahakama hii. Ni jambo ambalo tunaweza kupata haki na hawa Wakenya wakuwe na matarajio kwamba huko wanaweza kupata haki kuhusiana na swala hilo.
Unajua, mapema nilipoingia hapa nikampata Daktari Barrack hapo, tukasema kwamba sisi tutaendelea kuongea tu licha ya kwamba hamna mtu anayetusikia.
Anayesikiza
Tunaendelea kuongea. Mahakama hii ya Hague ina makali yake na ina mahali pake, nafasi yake, lakini wengi wanaichezea tu, wanafikiria ni mahakama tu ya upuzi, inapuuziwa na Waisraeli, inapuuziwa na Wamarekani. Lakini kuna mahali ambapo ya kwamba haki za binadamu zikikandamizwa, ni lazima mbiu hizo za mgambo zipigwe hivi kwamba zieleweke wazi kwamba kuna vile makosa yanatendeka. Kwa hivyo hata wasipopata haki ama wasipopata kusikizwa, ni muhimu dunia nzima kuelewa ya kwamba huwezi kumdhulumu binadamu jinsi hiyo, na wewe ni rais wa nchi alafu ukazungumza jinsi hivyo. Hizo sio heshima, huo sio utu, wala sio ubinadamu tunaotafuta. Kwa hivyo yeyote akidhulumiwa, yeyote akiteswa, mtu yeyote hafai kudhulumiwa wala kuteswa. Kwa hivyo hamna hata sababu ya sisi kuzungumzia swala kama hilo. Si haki kumtesa ama kumdhulumu binadamu. Sio kumfanya awe kama mkimbizi wala kumfanya awe slave wako. Hamna sababu yoyote, ama kumkaidi, kumghadhibu kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya kabila lake.
na hata kumdunisha na kumshusha hadhi yake ya utu, ya ubinadamu, kumvua nguo, kumrarulia nguo na kumtendea yale mengine, na kisha kwenda katika ukumbi wa bunge.
Binadamu kumdunisha hadhi. Yeah.
Nimemwona mama mmoja, dada, amevalia mavazi tu mazuri, mavazi matakatifu ya kidini, kuonyesha utakatifu wake na utukufu wake. Yuko katika bunge anazungumza, na naangalia, natazama, nasema hizi nguo watu wanazozivaa kumbe wakati mwingi ni mabarakoa tu.
Ina maana kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki sio jumuiya tu, imebakia ni watu tu, mataifa ambayo ni jina tuseme kwa sasa.
Ule umoja, ule uwiano upo na upo mara mbili katika mikondo miwili. Mkondo wa kwanza ni mkondo wa raia ambao hawana kinyongo chochote kati yao. Raia Mkenya hana kinyongo na Mganda, hana kinyongo na Mtanzania. Wanapokutana wanafurahiana, wanakumbatiana. Na hata wakati haya yote yanajiri, kuna marafiki wetu wengi tu kule Tanzania ambao wanasikitika na kututumia jumbe za kuonyesha poleni, tumefika mahali pabaya, jumuiya imefika mahali pabaya. Huo ni mrengo mmoja, mkondo mmoja. Kisha kuna mkondo wa pili, mkondo aliouzungumzia mwandishi mmoja aliitwa David Lamb katika kitabu kilichoitwa Waafrika, The Africans by David Lamb. Akawa yuwasema kwamba hawa viongozi wa Afrika kwa bahati mbaya wanapokuja kukusanyika katika vikao vyao vya kijumuiya, wanakuwa ni kama magenge, magenge ya kushirikiana, kuweza kuhifadhiana katika uongozi, na watafanya lolote lile linalofanywa na genge au na mwanagenge kuweza kumtetea na kumhifadhi mwenzake katika mamlaka.
Yes. Umesema mkao wa Afrika ni magenge. Sijui kauli yako ni gani wakati ambapo tutakamilisha?
Nafikiri kidogo tukubaliane kwamba katika